Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha talaba, ndugu wanafunzi, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uwezo wake na kwa taufiki yake kutuwezesha kufika hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kufikia mahala kuacha kazi zake, kuacha mihangaiko yake, akaja akakaa hapa msikitini, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kuisoma dini. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana ambayo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu sherehe ya Usulu Thalatha ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, leo tutaanzia hapo al-amalu bililmi. Tulikuwa tunasoma mambo ambayo ni lazima Muislamu kujifunza, mambo ambayo ni wajibu mwanafunzi kujifunza au Muislamu kujifunza. Tulisema yako mangapi? Tulisema yako mangapi? Tulisema mambo hayo yako manne. Sawa jamani, eh? La kwanza tulisema ni nini? Almas'alatu al-ula, madha? Al-ilmu. Ama leo tutaanza almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili au jambo la pili, al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi hiyo elimu. Baada ya kuwa na elimu, kinachofuatia unatakiwa kuifanyia kazi. Asharhu Sheikh Fauzani anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema al-amalu bihi ay bililmi, yani kuifanyia kazi elimu. Li'annahu la yakfi anna al-insana ya'lamu wa yata'allamu bal la budda an ya'mala bi'ilmihi. Sheikh Fauzan anasema li'annahu la yakfi, kwa sababu haitoshi, anna al-insana ya'lamu, kwamba mwanadamu amejua, amejifunza na akajua, wa yata'allamu, na kujifunza, bal la budda an ya'mala bi'ilmihi, bal hapana budi afanyie kazi elimu yake. Falilmu biduni amalin, elimu pasina kuifanyia kazi, innama huwa hujjatun ala al-insani, hakika hiyo itakuwa ni hoja kwa mwanadamu, itakuwa ni hoja ya kumwangamiza mwanadamu. Hujjatun ala al-insani, ni hoja ya kumwangamiza mwanadamu.
Kwa nini? Kwa sababu amejua lakini hakuyafanyia kazi yale aliyoyajua. Fala yakunu alilmu nafi'an, haitokuwa elimu ina manufaa illa bil'amali, isipokuwa kwa kuifanyia kazi. Amma man alima, ama yule atakayejua, amejifunza na akajua, walam ya'mal, na hakuifanyia kazi elimu yake, fahadha maghdhubun alayhi, huyu amekasirikiwa. Amekasirikiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemkasirikia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini amekasirikiwa na Allah? Li'annahu arafa alhaqqa, kwa sababu ameijua haki, watarakahu, na akaiacha, ala basiratin, akiwa anauoni, akiwa anajua. Kwa hiyo mtu anapojua, anapokuwa na elimu lakini akawa si mwenye kuifanyia kazi elimu yake, hakika huyo amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadhimu yaqul, mtunzi mwenye kutunga mashairi anasema, waalimu biilmihi, na mjuzi kwa ujuzi wake, na mwenye elimu kwa elimu yake, lam ya'malna, ikiwa hatofanyia kazi hiyo elimu, mu'adhabun min qabli ibadi alwathani, ataadhibiwa kabla hawajaadhibiwa wanaoabudu masanamu. Ni hatari. Yaani mtu anapojua kitu lakini akawa hakifanyi kazi, huyu ataadhibiwa na Allah kabla washirikina hawajaanza kuadhibiwa, kabla ya waabudu masanamu hawajaanza kuadhibiwa. Kwa ni swala la hatari sana. Mtu anatakiwa anapojua aifanyie kazi nini? Elimu yake. Wa hadha madhkurun fi alhadith alsharif, na hili limetajwa katika hadithi tukufu, inna min awwali man tusa'aru bihim an-naru, hakika miongoni mwa watu wa kwanza kuwashiwa moto yauma alqiyama, siku ya kiyama, alimun, ni mjuzi, lam ya'mal biilmihi, ambaye hakufanyia kazi elimu yake. Mtume anasema inna min awwali, hakika miongoni mwa watu wa kwanza kabisa, man tusa'aru bihim an-naru, watakaowashiwa moto yauma alqiyama, siku ya kiyama, alimun, ni mjuzi, lam ya'mal biilmihi, hakuifanyia kazi elimu yake. Alilmu maqrunun bil'amali, elimu inatakiwa iambatane na nini? Na matendo. Elimu inatakiwa iambatane na matendo. Wal'amalu huwa thamaratul ilmi, na wal'amalu, na matendo, kuifanyia kazi ile elimu, huwa thamaratul ilmi, hayo ndiyo matunda ya elimu. Fa ilmu bila amalin, elimu ambayo haina matendo, kashajarati bila tamri, ni sawa na mti usiokuwa na nini? Na matunda. Sawa na mtende ambao hauna matunda. Huu mtende utakuwa na maana? Utakuwa hauna maana huu. Wala faidata fiha, na wala hauna faida. Wal ilmu, na elimu, innama unzila, hakika si vinginevyo imeteremshwa hii elimu, min ajli al-amali, kwa ajili ya kuifanyia kazi. Fakama anna al-amala, kama ambavyo kuifanyia kazi elimu, biduni ilmin, kama anna al-amala, kana kwamba matendo, kama anna al-amala, kama ambavyo hakika matendo, kama anna al-amala, kama ambavyo hakika matendo, biduni ilmin, pasina elimu, yani mtu anafanya kitendo lakini hana elimu, Yakunu wabalan, inakuwa ni hasara. Yakunu wabalan, inakuwa ni hasara, wa dhalalan, na ni upotevu, ala sahibihi, kwa mwenyewe. Yani mtu anapokuwa anafanya ibada lakini hana elimu, kuharibu kwake ni kwingi kuliko kupatia kwake. Yani jahil, mtu ambaye hana elimu, anafanya matendo pasina kuwa na elimu, kukosea kwake na kuharibu kwake ni kwingi kuliko kupatia kwake. Naelewana jamani? Idha kana al-insanu ya'malu biduni ilmi, ikiwa mwanadamu atakuwa anatenda matendo pasina kuwa na elimu, fa inna amalahu, hakika matendo yake hayo, wabalun, ni hasara, wa taabun, na ni kujitaabisha, ala sahibihi, kujitaabisha mwenyewe. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man amila amalan, atakayefanya matendo, laisa alayhi amruna, ambayo hayako katika jambo letu, hayako katika dini, fahuwa raddun, matendo hayo yatakuwa ni yenye kurudishwa. Atarudishiwa nani? Atarudishiwa huyo mwenye matendo hayo. Walihadha, na kwa sababu hiyo, naqra'u fil fatihati fi kulli rak'atin, tunasoma katika suratul Fatiha katika kila rakaa, tunasema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, ghairi almaghdubi, sio njia ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa juu yao, wala dhalin, wala njia ya wale waliopotea. Fasamma Allahu alladhina, Allah akawaita wale ambao ya'maluna biduni ilmin, wanafanya matendo pasina kuwa na elimu. Allah amewaita ad-dallin, amewaita wamefanyaje hao? Wamepotea. Walladhina ya'maluna na walladhina ya'lamuna, na wale ambao wanajua. Walladhina ya'lamuna, na wale ambao wanajua, wala ya'maluna, lakini hawafanyi kazi ile elimu yao, bil maghdhubi alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala amewaita kwamba wamefanya nini? Wamekasirikiwa. Hao ambao wanafanya matendo na hali ya kuwa hawana elimu ni watu gani? Wanakusudiwa watu gani hapo? Ni watu gani wanakusudiwa? Manaswara. Allah anawakusudia kina nani hapa? Manaswara adallin, hao waliopotea hawa. Kwa nini wamepotea? Kwa sababu wanafanya matendo pasina kuwa na elimu. Wale wanabebaga vile vitabu vyao, anakwenda kanisani, hata ukimwambia hebu nisomee labda mstari fulani, haelewi, hajui. Mpaka akifika ataambiwa fungueni mstari fulani, wafungue, watasoma, wakimaliza kusoma wanafunga. Yaani hakuna anachokifahamu katika kitabu chake, hajui. Na wanaishi katika mazingira kama hayo. Hawa wamepotea. Ama Mayahudi wao wana elimu, wamekasirikiwa na Allah kwa sababu ya kuto kuifanyia kazi elimu walionayo. Wanajua, wana elimu, lakini hawaifanyii kazi elimu. Hilo likawapelekea wakakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo manaswara wao wamekasirikiwa na Allah kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo na Muislamu yeyote ambaye hajui dini, hasomi na ameridhika na hali hiyo, huyu vile atakuwa anajifananisha na manaswara, huyu atakuwa amepotea na atakuwa ameingia katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu yeyote atakayesoma lakini asiyafanyia kazi yale aliyoyasoma, Huyo atakuwa hana tofauti na Mayahudi. Huyu vile vile atakuwa amekasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana jamani? Sheikh anasema falnantabih lidhalika, tuzindukane na hilo, fa innahu muhimun jidda, hakika swala hili ni muhimu sana. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa anapokisoma kitu akifanyie kazi. Anaposoma kitu akifanyie kazi. Lakini umekisoma kitu lakini haukifanyii kazi, hii ni hasara na ni hatari. Ndio hata zamani mashekhe wa zamani wao walikuwa wanawakataza watu mambo, lakini mambo hayo hayo unakuta kwamba wanayafanya. Akiulizwa anasema wewe fuata maneno yangu usifuate matendo. Kile ninachokisema, kile ninachokuelekezeni kifuateni hicho, msifuate matendo yangu. Kwa hiyo ukiona nafanya kinyume na vile nilivyofanya, nilivyosema, fuata matendo yangu usifuate maneno. Fuata maneno yangu usifuate matendo. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo masala ya pili ambayo ni muhimu kwa Muislamu kuyafahamu, ni wajibu kwa Muislamu ni baada ya kuwa na elimu anatakiwa aifanyie kazi elimu hiyo. Almas'alatu thalitha, masala ya tatu. Jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu kwa Muislamu kulifahamu ni ad-da'watu ilaihi, ni kuilingania hiyo elimu, kuwafikishia na watu wengine, ni kulingania kwa elimu hiyo ambayo tayari unayo. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema ad-da'watu ilaihi, kulingania kwa kitabu hicho, ai la yakfi an yata'allama al-insanu, haitoshelezi mwanadamu kujifunza, wa ya'mala fi nafsihi, na akawa anayafanyia kazi yale aliyoyajua, anayafanyia kazi katika nafsi yake tu. Wala yad'u ila Allahi azza wa jalla, na halinganii kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu hiyo, hawalinganii na watu wengine. Bal la budda an yad'uwa ghairahu, bal hapana budi Muislamu anatakiwa kuwalingania na watu wengine. Fayakuna nafi'an linafsihi, awe ni mwenye kujinufaisha yeye mwenyewe, wa nafi'an lighairihi, na awe ni mwenye kunufaisha watu wengine. Kwa hiyo elimu aliyoipata inamnufaisha yeye, elimu aliyoipata anawanufaisha na watu wengine. Ndivyo anavyotakiwa Muislamu awe. Walianna hadha alilma amana, na kwa sababu elimu hii ni amana uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na utakwenda kuulizwa na Allah kunako na amana hii uliifikisha. Walianna hadha alilma, na kwa sababu elimu hii amanatun, ni amana, laisa bimilki laka, hii sio miliki yako wewe, takhtazinhu, milki yako ambayo unaihifadhi, miliki yako, mali yako ambayo unaihifadhi. Watahrimu nnasa minhu, na unawanyima watu wengine, kwamba jamani, hii elimu ni ya kwangu, nimehangaika nikaipata, kwa hiyo hii ni milki yangu. Unaiwekea hazina ya kwako, hauko tayari kuwapa watu wengine, hauko tayari kuwafundisha watu wengine, hauko tayari kuwalingania watu wengine. Wannasu bihajatin ilaihi, na watu wana haja na elimu hiyo. Falwajibu alaika, na jambo lililo la wajibu kwako wewe, atablighu, ni kufikisha, walbayanu, na kubainisha, wa da'watu nnasi ila alkhairi, na kuwalingania watu katika kheri, na kuwaita watu katika kheri. Hata kwenye kheri hii ya kusoma vile vile unatakiwa kuwaita watu waje katika kheri hii ya kusoma, kama ambavyo wewe unasoma, walingania na watu wengine, waite na watu wengine waje wapate kheri hii, waite watu.
Na unapomuita mtu akaja katika kuisoma elimu anapata thawabu, na wewe uliomuita pia unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kila siku unaingia msikitini kuswali, ukamlingania mtu asiyeswali na yeye pia akaanza kuswali, akiswali anapata thawabu na wewe unapata thawabu za kumlingania. Kwa hiyo kila unapokuja kuswali na wewe una fungu lako la thawabu unalopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna malipo makubwa watu kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaita watu waje katika mambo ya kheri. Wa hadha al-ilmu alladhi hamalaka Allahu iyahu, na elimu hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubebesha, na elimu hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubebesha, amekupa, iyahu, amekupa wewe, laisa waqfan alaika, huu sio wakfu wako. Wakfu ni kitu ambacho yani unapewa kinakuwa ni cha kwako, kwamba jambo hili nimelitoa wakfu msikitini, kwamba mali hii sasa itakuwa ni ya msikitini. Kwa hiyo unapopewa elimu na Allah, huu sio wakfu kwamba hii sasa ni mali yangu natumia mimi peke yangu. Sijui mnamuelewa Sheikh hapo? Mnamuelewa eh? Aiywa. Kwa hiyo elimu uliopewa huu sio wakfu uliopewa ni kwamba ni wakfu wako wewe peke yako. Wa innama huwa laka, na hakika mambo yalivyo, elimu hiyo ni yako wewe, wali ghairika, na ni ya mtu mwingine, imnufaishe na mtu mwingine. Sawa jamani eh? Fala tahtakiruhu ala nafsika, usiilimbikize na kuibakisha kwako wewe. Usiilimbikize, fala tahtakiruhu ala nafsika, usiilimbikize na kuiweka kwako tu. Watamna'u nnasa, na kuwazuilia watu, minal intifai bihi, na kunufaika na hiyo elimu. Bal la budda min tablighihi, bal hakuna budi wewe kuifikisha hiyo elimu. Wala budda min bayanihi linnasi, na hakuna budi wewe kuibainisha elimu hiyo, kuwabainishia nani? Watu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba. Mtume anaambiwa na wakumbushe pindi Allah alipofunga ahadi na wale waliopewa kitabu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, na wakumbushe pindi Allah alipochukua ahadi na wale ambao wamepewa kitabu, la yubayyinunnahu, kwamba watakibainisha kitabu hicho. Wamepewa kitabu na wakachukua ahadi ya kwamba watawabainishia watu. Wala yaktumunahu, na wala hawatakificha kitabu hicho, na wala hawatoificha elimu hiyo. Sheikh Fauzan anasema hadha mithaqun, hiyo ni ahadi, akhadhahu Allahu, aliyoichukua Allah, ala alulamai, kwa wanawazuoni, kwa wajuzi wa Kiyahudi na Manaswara, an yubayinu linnasi, kwamba watawabainishia watu, ma allamahumullahu, yale aliyowafundisha Allah, min ajli an yanshuru alkhaira, kwa ajili ya kuieneza kheri, kwa ajili ya kuieneza kheri, wa yukhriju nnasa, na kwa ajili ya kuwatoa watu, minadh-dhulumati ila nur, kutoka kwenye giza na kwenda kwenye nuru, kwenda kwenye mwanga. Wa hadha amalu rusuli alayhim salatu wassalam, na kazi ya da'wa ni kazi ya mitume, rehma na amani ziwe juu yao. Waman ittaba Waman ittaba'ahum, na wale wanaowafuata mitume. Kwa hiyo mtu anapolingania dini, mtu anapofundisha dini, mtu anapobainisha elimu, huyo anafanya kazi ya nani? Kazi ya mitume. Qala ta'ala, Allah anasema, qul, sema ewe Muhammadi, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninalingania kwa Allah, ala basiratin, kwa uoni, ala basiratin, kwa elimu, ana mimi, wa man ittaba'ani, na yule anayenifuata mimi, wa subhanallah, na ametakasika Allah, wama ana minal mushrikina, na sikuwa mimi ni miongoni mwa washirikina. Idhan hadhihi tariqatu rasuli sallallahu alayhi wasallama, hii ni njia ya mtume sallallahu alayhi wasallama, wa tariqatu atba'ihi, na ni njia ya wafuasi wake. Alilmu walamalu wad'awatu ila Allah azza wa jalla, elimu na kuifanyia kazi elimu na kuilingania elimu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuifanya dawa, kuwalingania watu wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo kazi ya mtume na wale wanaompenda mtume na wale wanaomfuata mtume, hiyo ndiyo kazi yao. Faman lam yad'i, mtu ambaye hatolingania na kuwaita watu katika kheri, wa huwa qadirun ala da'wa, na yeye ana uwezo wa kufanya da'wa, na yeye ana uwezo wa kuwaita watu katika mambo ya kheri, wa indahu ilmun, na anayo nini? Na anayo elimu, wakatamahu, na akaificha elimu hiyo, fa innahu yuljamu, hakika yeye atafungwa, biljamin min nari, na kamba ya moto, atafungwa na kamba ya moto yauma alqiyama, siku ya kiyama, kama fil hadith, kama ilivyokuwa katika hadithi. Lijamu ni kamba ambayo hufungwa ngamia, ha? Anafungwa katika mdomo wake au katika pua yake, basi mtu anamkokota na anampeleka anakotaka. Sasa siku ya kiyama mtu ambaye alijaliwa elimu lakini hakuifanyia kazi, hakulingania kwa elimu hiyo, hakuwaita watu kwa elimu hiyo, miongoni mwa adhabu atakazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kuificha kwake elimu, atafungwa kwa kamba ya moto katika mdomo wake siku ya kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, ndugu wanafunzi, ni mtu kulingania kwa elimu aliyoipata, anatakiwa kuwalingania watu wengine. Kwa hakika dawa ni jambo zuri, dawa ni jambo la kheri. Kila mmoja anatakiwa aweke nia kwamba ninasoma kwa ajili ya nipate elimu, niinufaishe nafsi yangu, lakini pia niwanufaishe na watu wengine. Na tuanze na watu wetu wa karibu. Bila shaka tuna wazazi, bila shaka tuna ndugu ambao ni wa karibu kabisa, na wakati mwingine hawa watu hawajui dini, au hawa watu wanafanya mambo ambayo hata hayako katika dini. Tuhakikishe tuanze na hawa watu wa karibu, tutumie hekima kubwa kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa ni wenye kunufaika na elimu mlionayo. Mfano hivi sasa itakuja ijaza, likizo. Basi mtu ukipata likizo, nenda nyumbani, anza kufundisha kama na wadogo wako, wadogo zako wale na wakusanya na wafundisha dini. Kuna baba na mama, baba na mama, leo nataka kuongea na nyinyi. Unawaeleza umuhimu wa swala. Yaani usihangaike na mambo mengine ambayo yatakuletea shida. Sio kaanza kuwakataza, huona labda ni watu wa bid'a, kuna mambo wanafanya kibid'a. Wewe kwanza walinganie waanze kufanya mambo ya kheri, waanze kuswali. Mtu akianza kuswali, swala itakuja kumkataza na haya mambo maovu. Watu waanze kuswali, umuhimu wa swala. Hivyo unapomlingania mzazi kwenye swala, anaweza akakwambia umemletea jambo geni. Na kukushangaa kwamba jambo hili mbona analeta jambo geni. Wanajua kabisa kwamba kuna ulazima wa kuswali, lakini wao hawaswali.
Wape fadhila za kuswali, lakini pia waambie hasara za kuacha kuswali. Unapoacha kuswali hasara gani unapata? Unamweleza kila siku, hata kama ni mara moja. Jamani, leo baada ya salatul isha nitazungumza na nyinyi kwa muda wa dakika 10 tu. Waeleze kunako umuhimu wa swala. Kama hawajui pia swala inaswaliwaje, wafundishe. Hapa anasemaje, wafundishe, utoe maelekezo. Alafu kisha baadaye unaendelea kuwafundisha na lingine, baadaye unawafundisha lingine, baadaye unawafundisha lingine. Yaani usifike ukataka kufundisha dini nzima siku hiyo hiyo watu wafahamu dini. Yaani mtu anataka akifika anataka afundishe Uislamu wote kwa siku moja na ufuatwe. Ni ngumu. Mambo yanaenda kidogo kidogo. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapowatuma maswahaba zake kwenda kuwafundisha watu mambo fulani, anambia la kwanza ukifika wafundishe hili. Wakishalielewa hili kisha utawafundisha na hili. Wakishalielewa hili kisha utawafundisha na hili. Sio unafika unawafundisha watu vitu 100 kwa wakati mmoja. Kwenda kidogo kidogo. Na hili pia mara nyingi pia hata makhatibu huwa wanachemka. Yaani khatibu anazungumza Uislamu wote. Yaani mpaka mtu anashindwa kuelewa leo hutuba ilikuwa inazungumzia nini. Atazungumzia swala, atazungumzia zaka, atazungumzia jihadi, atazungumzia hija, atazungumzia mambo yote, yani atazungumzia Uislamu mzima. Kama umeamua kuzungumzia kitu fulani, hebu zungumzia kitu hicho, kifafanue vizuri, watu wakielewe. Watu watapenda mambo kama hayo. Kwa ndugu zangu katika imani, da'wa ni jambo la kheri. Da'wa ni jambo zuri. Yaani usione tu kwamba wewe tayari umeshakuwa ni mtu wa sunna, una manhaji iliyosalimika, ukaridhika na hali hiyo, hali ya kuwa wazazi wako wamepotea, wako katika mambo ya kibidaa, hali ya kuwa wazazi wako hata swala zenyewe hawaswali, hali ya kuwa wazazi wako hawako kwenye dini, hali ya kuwa wazazi wako wako kwenye ushirikina. Hizi shiriki sio hata wao wanajuaga ni ushirikina, ndio maana wanaendaga kwa kujificha. Wanajua ni ushirikina, ni kitu kibaya. Waeleze baya mambo ya shirki, waokoe na wao. Fahimtum? Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, jambo la nne na la mwisho, as-sabru ala al-adha fihi, ni kusubiri kutokana na maudhi yanayopatikana katika njia ya kulingania. Ni kusubiri kutokana na maudhi utakayoyapata katika kuwaita watu katika kheri. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi, asabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya maudhi katika kulingania dini ya Allah. Sheikh anasema maalumun, jambo hili ni maalumu, linafahamika. Anna man daa an-nasa, hakika atakayewalingania watu, hakika atakayewaita watu, wa amara bil ma'rufi, na akaamrisha yaliyokuwa mema, wa naha anil munkari, na akakataza yaliyokuwa mabaya, fa innahu sayata'arradhu, hakika yeye atajiweka wazi, sayata'arradhu, hakika yeye atajiweka wazi, lil adha, kwa ajili ya kupata maudhi, minal ashrari, maudhi yanayotoka kwa watu waovu, watu wa shari. Lianna kathiran minan nasi, kwa sababu watu wengi, la yuriduna alkhaira, huwa hawataki kheri, huwa hawapendi kheri, bal yuriduna shahawati wal muharramati, bal huwa wanataka mambo ya matamanio, ashahawati, wanataka mambo ya matamanio, yale yanayotamaniwa na nafsi, hata kama ni mabaya, wao wanayatamani mambo kama hayo. Wal muharramati, na huwa wanataka mambo yaliyoharamishwa, wao ndio wanayataka. Wal ahwai albatila, na hawa ya mambo ya batili. Fa idha jaa man yad'uuhum ila Allah, akija mtu anayewalingania warudi kwa Allah, wayarudduhum an shahawatihim, na anawalingania awarudishe waachane na mambo ya matamanio, waache mambo ya shahawa, waache mambo ya matamanio. Fala budda an yakuna minhum radda fi'lin, Hakuna fala budda, hakuna budi an yakuna minhum, watapatikana miongoni mwao radda fi'li, yani majibu ya kimatendo. Radda fi'li, majibu ya kimatendo, bilqauli, kwa maneno, fi'li au kwa vitendo. Faliwajibu ala man yad'u ila Allah, ni wajibu kwa yule ambaye analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuridu wajha Allah, na anakusudia kupata radhi za Allah, an yasbira ala al-adha, asubiri juu ya maudhi, wa an yastamirra fi da'wati ila Allah, na aendelee kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudwatuhu, na kiigizo chake chema, fi dhalika, katika hilo la kuudhiwa, katika hilo la kusubiri, ar-rusulu alayhimus salatu wassalamu, kiigizo chake chema ni nani? Ni mitume, rehma na amani ziwe juu yake. Wa khiratuhum, na mbora wao, wa khatimuhum, na wa mwisho wao ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Madha laqiya minan nasi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na nini kutoka kwa watu? Madha laqiya, ni mambo gani aliyokutana nayo? Madha laqiya, ni mambo gani aliyokutana nayo? Minan nasi, yanayotoka kwa watu. Wa kam laqiya, ni mangapi aliyokutana nayo? Minal adha, miongoni mwa maudhi, bilqauli, kwa maneno. Maneno, yani mtu anakuja anamwambia mtume maneno makali. Walfi'li, lakini pia mtu anamuudhi mtume kwa matendo, anamfanyia matendo mabaya. Qalu, miongoni mwa maneno walioyasema, sahirun, walisema ni nani? Mchawi. Wanawatahadharisha watu, wanaambia jamani, huyu ni mchawi, huyu mchawi, sahir, mchawi. Hivi inapofikia mahala watu wanatahadharishwa, wanaambiwa kwamba wewe ni mchawi, kuna mtu atakusogelea? Watu watakaa mbali na wewe kabisa. Nani anampenda mchawi hapa? Hivi kuna mtu anampenda mchawi kweli? Asema jamani, mimi wachawi nawapenda, wachawi ni rafiki zangu. Kuna mtu anampenda mchawi? Akisikia kwamba fulani ni mchawi, watu wanamuogopa. Unakaa mahala katika sehemu unakokaa, watu wanakwambia fulani ni mchawi, hata kula kwake unaweza ukaogopa, usiingie hata kwake kula. Mchawi, watu wanamuogopa. Na wao walijua kabisa kwamba tukiwaambia watu kwamba huyu ni mchawi, watu watakaa mbali na yeye, watu watamkimbia. Wakadhabun, na nani? Muongo. Ina maana kila atakachokizungumza huyu Muhammadi ni uongo. Kwa hiyo watu wasisikilize maneno ya uongo, watu hawapendi maneno ya uongo uongo. Waqalu majnun, na walisema pia ni mwenda wazimu. Hiyo unaweza ukakaa na machizi ukawa unawasikiliza machizi. Yaani wale vichaa wa mjini wako mahala wamekaa na wewe unakwenda unakaa nao unapiga nao story vichaa. Unaweza ukafanya hivyo? Utawakimbia kabisa. Waqalu fihi min alaqwali allati, na walisema ndani ya maneno hayo, na walisema miongoni mwa maneno allati dhakaraha Allahu azza wa jalla, maneno ambayo Allah ameyataja fil Qur'ani, katika Qur'ani. Watanawaluhu bil adha, na walimpatia yeye mtume maudhi, na walimpatia mtume sallallahu alayhi wasallam maudhi. Kadhafuhu bilhijara, walimtupia mawe, walimpiga kwa mawe. Kadhafuhu bilhijara, walimpiga kwa mawe. Hatta admau aqabahu sallallahu alayhi wasallam, mpaka wakamtoa damu, wakatoa damu katika visigino vya mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimpiga mtume mpaka wakamtoa damu katika visigino vyake. Watawaaduhu bilqatli, Na wakamwahidi kumuua, kama utaendelea na da'wa hii tutakuua. Wahaddaduhu, na wakamtisha kwa matisho mengi, wakamtisha. Wa fi ghazwati Uhud, na katika vita vya Uhud, jara alaihi, yalipita kwa mtume, wa ala ashabihi, na yaliwapitia pia masahaba zake mtume, ma jara, yale yaliyopita, alayhi salatu wassalam. Meruka. Qadhafuhu bilhijara, walimpiga kwa mawe, hatta admau aqabahu, mpaka wakamtoa damu katika visigino vyake. Lamma daahum ila Allah azza wa jalla, pale alipowalingania wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba kuna kosa aliwafanyia, kule tu kuwalingania waje kwa Allah, waachane na mambo ya kuabudu masanamu, wakampiga mpaka wakamtoa damu. Wa alqaw salla jazurin, na wakamtupia fuko la uzazi la ngamia. Salla jazurin, fuko la uzazi la ngamia, ala dhahrihi, juu ya mgongo wake, wa huwa sajidu, na yeye akiwa amesujudu, inda al-Kaaba, mbele ya al-Kaaba. Salla ni lile lifuko lile ambalo yani kitoto kama ni cha ngamia au cha mbuzi au cha nini kinakuwa kiko huko ndani, yani kimefunikwa na kitu fulani hivi. Inaitwaje kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili inaitwaje? Kwa hiyo nani la ngamia ni kubwa, ile fuko la uzazi la kumfunika mtoto wa ngamia wakati linazaliwa linatoka kule linaachwa pale chini. Watu wanaenda wanalibeba, mtume akiwa amesujudu wanamwekea mgongoni. Yaani unachafuka yale madamu, unachafuka yale matakataka yote. Lakini watu walikuwa na roho mbaya jamani. Tena wanasubiri akiwa anaswali, si kwamba labda anapita barabarani, wakati anaswali. Yesu anasema anaswali, bebeni haya mauchafu haya, nendeni mkamwekee mgongoni mwake. Watawaaduhu bilqatli, na wakamwahidi kumuua. Kwa nini? Kwa sababu anawalingania warudi kwa Allah. Wahaddaduhu, na vile vile wakampa matisho, wakamtishia. Wa fi ghazwati Uhud, na katika vita vya Uhud, jara alaihi, yalipita kwa mtume, wa ala ashabihi, na kwa masahaba zake, ma jara, yale yaliyopita, alayhi salatu wassalam. Fakasaru rubaiyatahu, wakamvunja meno yake, wakamvunja meno yake. Washajjuhu fi ra'sihi, na wakampasua kichwa chake. Washajjuhu fi ra'sihi sallallahu alayhi wasallam, walimpasua kichwa chake. Shajju ni ngeu, walimpiga ngeu katika kichwa chake. Heri mtu atakukosea, mtu anachukua tu ile rungu mzee, anakuweka tu rungu hapo, damu kule. Wa waqa'a fi hufratin, na akaangukia katika shimo. Yaani wapigwa ngeu mpaka unapoteza fahamu, unapoteza direction. Yaani una shimo ambalo ungeweza kulikwepa, lakini kwa kuwa umeshapigwa sasa hapo umeshapoteza network hamna. Mtume akadumbukia kwenye shimo. Wa huwa nabiyullah, na huyo ni nabii wa Allah. Kullu hadha, yote haya, adha fi da'wati ila Allah azza wa jalla, ni maudhi yanayopatikana katika kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinahu sabara, lakini mtume alifanya nini? Alisubiri. Watahammala, na akavumilia, Wa huwa afdalul khalqi alayhi salatu wasalam, na yeye ni mbora wa viumbe wote Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala budda lilladhi yaqumu bihadhihi da'wa, hapana budi kwa yule ambaye anasimama kwa da'wa hii, an yata'arrada, yani atakuwa amejiweka wazi, lil adha, kwa ajili ya kupata maudhi, ala hasabi imanihi, kwa kutegemeana na imani yake. Watu utaudhiwa kutokana na imani yake, ala hasabi imanihi, kwa kutegemeana na imani yake, wa da'watihi, na kutegemeana na da'wa yake. Walakin alayhi, lakini ni juu yake, an yasbira, asubiri, maadama annahu ala haqqin, muda wa kuwa yeye yuko katika haki. Fa innahu yasbiru, hakika yeye atasubiri, wa yatahammalu, na anatakiwa avumilie. Fahuwa fi sabilillah, yeye yuko katika njia ya Allah. Wama yanalahu min al-adha, na yale anayoyapata miongoni mwa maudhi, fahuwa fi kifati hasanatihi, itakuwa katika uzito kifa, fahuwa fi kifati, hayo yatakuwa katika uzito hasanatihi, uzito wa mema yake. Ajrun min Allah, huo ni ujira unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika iman, kazi ya da'wa ni kazi ngumu. Kazi ya da'wa ni kazi ngumu, inahitaji subira. Yaani mitume au Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekuwa na subira, hii dini isingetufikia. Mtume asingekuwa na subira, dini hii isingetufikia. Maswahaba wasingekuwa na subira, dini hii isingetufikia. Wamesubiri na wameteswa na wameumia, na wengine wamepoteza na mali zao. Ndiyo maana leo hii sisi tunakaa hapa tunaisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri kabisa, kwa amani kabisa, kwa hakuna matatizo hata kidogo. Lakini vile vile hata mashekhe zetu pia wamevumilia mengi, ndiyo maana ikaweza kuenea dawa. Siku moja hapa tumeelezana kwamba dawa hata katika mji wa Arusha ilikuwa ni ngumu kupita maelezo. Siku moja tuliongea hapa kwamba mashekhe waliposoma wakaja sasa Arusha wakaanza kufundisha dini, watu wakaanza kusema hao jamaa mbona wanafundisha mambo hata hayako haya. Kwa kuwa wanafundisha mambo hayako, hawa serikali bwana iwaondoshe, iwarudishe, kila mmoja arudishe kwao. Akakamatwa. Wakati huo kulikuwa na mashehe kama wanne hivi ambao ndo walikuwa wanafundisha sunna hasa. Kulikuwa na Shekhe Ally Athumani Sariko. Nafikiri nyinyi wote hamjamkuta Majengo. Kuna mtu amemkuta? Ukimwacha Sheikh Shabani pale. Kuna mtu amemkuta Sheikh Ali? Nyinyi wote hamjamkuta. Ambaye ndo alikuwa ni mudir wa markazi yetu pale. Na Sheikh Yahya ambaye ndio mudiri hivi sasa. Kuna shekhe alikuwa anaitwa Sheikh Hamidi, yuko Dar es Salaam. Kuna siku walikuja hapa na mashekhe na waliongea na mashekhe pale markaz, mimi sikuwepo siku hiyo. Na kuna shekhe anaitwa Nasir, na yeye pia alikuwepo siku ile, alikuja. Hao walikuwepo hapa Arusha. Kwa hiyo walikamatwa, kila mmoja akapigwa pingu kama vile jambazi. Kwa hiyo mpelekeni mpaka muhakikishe ameingia nyumbani kwao, akae huko, asirudi tena Arusha. Ni marufuku kuja Arusha, wanafundisha dini ngeni hawa. Baada wakati hata simu hakuna. Baadaye watu wakaandikiana vibarua, andika kibarua kinaenda kimfikie mwenzako. Bwana turudini bwana, kwa nini tunaogopa? Turudi, hii ni jihadi, turudini. Hapa Arusha akawa amerudi Sheikh Ali na Sheikh Yahya, mudiri wa hivi sasa. Wakarudi. Wakaanza kufundisha kwa siri hapa Sakina hapa. Yaani sunna hii ya Arusha hii imeanzia hapa Sakina, kwenye nyumba ya Mzee Farijala hapa. Wakapewa rumu, watu wakawa wanasoma kwenye kirumu. Lakini kusoma kwenyewe ni usiku, mnajificha. Baadaye watu wakajua hao jamaa wamerudi. Sheikh Ali akakamatwa, kapelekwa polisi, polisi mahakamani. Shtaka lenyewe unashtakiwa kwa Kwa kosa la uzururaji. Shekhe anasema, anaambia mahakamani, hivi kweli mimi shekhe mkubwa namna hii mnanishtaki kwa kosa la uzururaji kwamba ninazurura kweli? Basi baadaye wakapatikana watu wachache tu, wakaweka wakili, kesi kaendelea. Aliyeshtaki anaulizwa maswali na wakili ambaye alikuwa nafikiri ilikuwa sijui ni mkuu wa wilaya. Jamaa tumemkamata ni mzururaji huyu, hafai, anatakiwa awekwe ndani au afungwe jela kabisa. Anaulizwa na wakili, wewe unasema kwamba huyu ni mzururaji, hebu niambie Arusha hii wananchi wako ambao unawaongoza, nataka uniambie idadi ya wananchi wa Arusha wako wangapi? Pili, wenye kazi ni wangapi? Tatu, wazururaji ni wangapi? Ihakikishie mahakama tena kwa ushahidi, ili tuweze kumhukumu na shekhe pia yumo katika hiyo idadi ya wazururaji. Utajibu nini hapo mzee? Ngumu. Ngumu. Mwisho wa yote lile kesi likafutiliwa mbali, watu wakaendelea na da'wa hapa Arusha. Unajua unapofundisha kitu cha sawa sawa, Allah anaweza akakuletea hata watu wengine ambao si wanasuna wakakunusuru. Watu wakaanza kusoma hapa kwa mzee Farijala hapa chumbani. Baadaye watu wakaendelea kujaa, wakaendelea kujaa, chumba kikao kidogo. Baadaye kuna mzee mmoja ni Kadiria, Sufi. Anasema kwa nini mnapata shida namna hii jamani, mnakaa kusomea kwenye chumba namna hii? Mimi na guest kubwa, guest kubwa. Ile guest ninawapa. Nawapa ile guest, fungueni chuo watu wasome. Ni Sufi huyo. Hapa nyuma ya idara ya maji hapa. Nyuma ya idara ya maji hivi sasa pale nafikiri wanauzauza nani sasa hivi pale maspia spia ya nani? Maspia magari. Yaani nyuma ya idara ya maji tu hapo hivi. Ukienda tu utakuta pale. Yule mzee alikuwa anaitwa Mzee Isa, Allah mrehemu, amfariki. Akatoa vyumba, nafikiri vyumba sio chini ya 10. Kwamba isiwe guest sasa iwe ni nini? Iwe ni chuo watu wasome. Kwa hiyo jamani, nawapeni endeleeni kusoma mpaka pale mtakapopata sehemu ya kufundisha dini yenu. Hata sisi wakati tumekuja hapa tumeanzia kusoma pale idara ya maji hapo nyuma hapo. Wakati huo mashekhe wanafanya mchakato wa kupata sehemu yao pale, wamepewa kwa muda. Wakafanya mchakato ndio kikapatikana kiwanja pale Majengo. Wakati wa Majengo kule ni porini mzee, porini kule. Tope la hatari, mvua ikinyesha yani mpaka ufike hapo sio mchezo, ni kazi. Basi mashekhe wakachukua lile eneo la Majengo ambalo ndio mko mnasomea hapo hivi sasa. Wakachukua eneo, wakapata mfadhili akawajengea. Tukahama sasa kutoka pale idara ya maji tukahamia Majengo. Yule mzee anasema bado naendelea kuwapa tu, endeleeni kutumia haya majengo, bado sina haja nayo mimi. Ikawekwa nasari pale, watu wakafungua nasari, ilikuwa inaitwa An-Najah. Watu wakaanza kusomea pale. Baadaye mzee akasema basi mimi nahitaji majengo yangu hivi sasa. Basi ile nasari ikahamishwa, ndio ikaletwa hapa msikitini. Ndio hii nasari iko hapa hii. Ikaletwa hapa sasa msikitini, ikaendelea kuwepo hapa, na Majengo nao pia wakaendelea na kusoma kwao mpaka hapo tulikofikia. Kwa hiyo watu wametoka mbali na wamevumilia mengi. Kwa kupigwa pingu na serikali, mzee unasafirishwa na askari kutokea hapa mpaka nyumbani kwenu, kuja kurudi tena. Kama hauna imani na hauna subira, huwezi rudi. Lakini watu walirudi na dawa ikaendelea, na mpaka hivi sasa mashekhe wametengeneza kitu ambacho mpaka leo Tanzania nzima inanufaika na chuo cha Majengo. Hakuna sehemu utakwenda Tanzania nzima ukakosa mwanafunzi wa Majengo, hakuna. Misikiti hii yote ya hapa Arusha hivi sasa, misikiti yote ya Arusha sasa hivi hapa, sidhani kama kuna msikiti utakuta msikiti hauna mwanafunzi wa Majengo anatoa huduma hapa, sidhani. Pita uliza uliza. Wanafunzi waliotoka hapo ni wengi. Siku moja mimi nimeenda Singida kuzika sehemu za ndani ndani kule. Tumemaliza kuzika, shangaa mzee mmoja anakuja kunisalimia. Mzee ananiuliza unanikumbuka? Nikamwambia hapana, sikukumbuki. Wewe ni nani bwana?
Akanitajia jina lake, ambia mimi si umetufundisha, ilikuwa ni 2012 Majengo hapo, wakati nilikuwa nafundisha Majengo hapo 2012, umenifundisha pale Majengo, nilikuwa sababu fulani, ndio nikamkumbuka. Ndani huko mzee, watu wanafanya dawa huko mzee. Kwa hiyo hakuna mahala utakosa mwanafunzi aliyesoma Majengo Tanzania nzima. Hii ni kheri ya mashekhe zetu, na hii imepatikana kutokana na subira yao. Je, wangesema jamani, kwa kufungwa pingu tu mimi Arusha sitoikanyaga tena, huenda labda tusingekuwa na chuo kizuri kama hichi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe na subira katika njia ya dawa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaishia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.